Usalama wangu ni mdogo, na pia kuhusu kulala hapa mbu nang'atwa na mbu, yaani sina amani. Lakini tu ndo hivyo, kwa sababu nimekuja kwa sharti ya kufanikiwa. Basi naomba Mwenyezi Mungu pia anifanyie wepesi, na hao wanaonisikia huko Freemason wanipokee. Mimi huku nimetoka mbali, nimetoka Mwanza, nimekuja huku kuwafuata wao.
Okay.
Humu ndani bwana, nikiwa nimelala hapa, ikifika muda usiku unasikia watoto wanalia kwa sauti kali, wengine wanatia huruma, pia mabundi analia, mapaka, yaani sauti za ajabu za kila aina. Kwa hiyo na mimi nasema humu ndani kuna nini, natamani nione, lakini pia tamaa yangu ni yani natamani sana sana niwaone hao wahusika wa hili jengo na mimi niingie humu ndani.
Okay. Sawa. Mafanikio yana utaratibu, lakini yana sheria, yana kanuni, lakini pia yanahitaji mtu jasiri sana, yanahitaji mtu ambaye amejitoa, lakini pia yanamhitaji mtu aliyekata tamaa. Kitu gani ambacho kwenye maisha yako kimekuumiza mpaka ukasema hapa acha nikatafute maisha kwa namna yoyote ile? Yaani kitu gani ambacho unaona hichi nimeteseka nacho kwa kiasi hiki, no, acha nikafight maisha?
Kitu nilichoteseka nacho mimi sana, mazingira ambayo mimi niloishi, si yani sitamani mwanangu apitie haya.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kama mwanangu anasoma, mimi nilikuwa nasoma mbali na nyumbani, natembea, nikirudi nimechoka nyumbani hamna chochote. Pia ukirudi huku mzee anataka kula, bado kuchunga, na bado pia mzazi mwenzangu, yani mwanaume ambaye alozalisha ameshaoa, ana familia yake. Kwa hiyo natamani mwanangu asiyapitie haya, ndio maana nampambania yeye.
Okay.
Nipate pesa mwanangu aishi vizuri, asije akateseka kama nilivyoteseka mimi.
Okay. Okay. Sawa. Vipi mazingira ya usiku hapa, mbu, usalama labda kwako mwenyewe unakuwaje?
Mimi mazingira ya hapa ya mbu, mimi nimekuja kutafuta kama hivyo, nimekuja kuhangaika na hawa watu wa Freemason, kwa hiyo siogopi chochote, nishajitoa mwanga. Chochote na kiwe ili mradi nifanikiwe. Kuhusu mbu usiku ndio hivyo najifunika mtandio wangu, asubuhi na angalia anaingia nani anatoka nani, lakini sioni chochote. Na pia usalama wa hapa ni mdogo sana, kwa sababu ni usiku, watu wengi wanatembea. Utasikia paka wanalia huko nje, ukiamka hamna chochote. Yaani mimi nipo tu, usalama wangu ni mdogo, na pia kuhusu kulala hapa mbu nang'atwa na mbu, yaani sina amani. Lakini tu ndo hivyo, kwa sababu nimekuja kwa sharti ya kufanikiwa. Basi naomba Mwenyezi Mungu pia anifanyie wepesi, na hao wanaonisikia huko Freemason wanipokee. Mimi huku nimetoka mbali, nimetoka Mwanza, nimekuja huku kuwafuata wao.
Okay. Sawa. Ikitokea mtu anataka kukupa kile ambacho unakihitaji, labda kama unataka akupe pesa akakupa pesa, labda ukitaka labda akupe mtaji akakupa mtaji, kwa namna yoyote ile, akasema hivi, nataka nikupe urudi kwenu Mwanza ukapambane na maisha, utataka kusaidie kitu gani?
Mimi bwana, ukisema unipe pesa nirudi kule nilipotoka Mwanza, naona kama bado sitofanikiwa, kwa sababu mimi shauku yangu ni kuwa na pesa nyingi na kupata maisha mazuri. Hata ukinipa nauli sasa hivi nitoke nirudi kule nilipotoka bado.
No, yaani nachomaanisha kwamba akakupa labda kama nataka milioni 500 akakupa milioni 500, bilioni 1, bilioni 1, akakupa hivyo, akamwambia rudi kwenu ukaendeleze hizi hela, utapokea? Yani upo tayari ama haupo tayari kwenye hicho?
Yaani kwanza mimi tangia nilipokuja hapa najua kuna matapeli wengi. Nitaangalia, je, ana nia kunipa kweli, ananipa hizi naziona? Na je, hata akinipa hizo hela pia nitafikiria mara mbili, kwa sababu nitazitumia zitaikuisha. Lakini nikijiunga Freemason hapa nitajua masharti yao na nikiamudu kweli nitafanikiwa na nitapata hela zangu kila siku zitaongezeka. Mimi naona watu wanamiliki hela nyingi, wanafanikiwa, wanapata magari, wanapata mahela mengi. Sasa ukinipa hela zako hizo mimi yani naomba tu kwanza mimi nipokelewe na Freemason. Huyo anataka kunisaidia aniombee tu, kama anawajua na yeye aniombee waniingize kirahisi.
Okay. Kwa hiyo maana yake wewe unataka hela ambazo haufanyii kazi.
Na yani mimi nataka Freemason sasa sifanyii kazi, kwa sababu ukiangalia wana masharti yao pia, ni moja ya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nataka pesa ambazo endelevu, nikizipata zikiisha nizalishe nyingine. Ndio hivyo wataniambia labda kafara yao kama hivyo, wanasema wataka kafara. Kwa hiyo mimi nikitoa kafara hela zitazidi kuwa nyingi.
Kwa hiyo nataka hela ambazo zisizoisha kama hizo za Freemason. Ukifuatilia masharti yao unasikia hela unapata kiurahisi na ni nyingi. Unapata magari na pesa pia.
Mm. Okay. Kwa hiyo upo tayari kupoteza kizazi chako ili mradi uwe tajiri?
Kwa sababu sijazaa, kwa sababu nataka tu kizazi changu, yani watoe kizazi, watoe tu.
Mm. Mm.
Lakini yule nilozaa abaki, afaidi matunda yangu mamake ninayoyatafuta kwa jasho.
Mm. Okay. Sawa. Umepanga ukikaa muda gani ukiona hamna kinachoendelea utaondoka?
Yaani mimi muda wa kupanga kuondoka hapa sina, kwa sababu nataka nifanikiwe. Nitakaa hapa mpaka nione mwisho wake nini. Kwa sababu kama nishaanza kusikia sauti za watoto, basi wapo ambao watu wa hao watoto au wamiliki wa hivyo vitu.
Mm.
Nikisikia sauti ya bundi, basi yupo ambaye alomleta hapo. Kwa mimi nitajua tu nitapata mwafaka nini na nitasaidiwa tu.
Okay. Sawa. Kwa nini hujaamua kwenda kanisani kuomba mali mbele ya Allah Mwenyezi Mungu? Kwa nini hujaamua kwenda huko?
Kama kuomba kwa Mwenyezi Mungu nishaomba sana. Nimeomba sana hata kipindi naanza mwanangu asoma wa kwanza, wa pili hadi wa saba. Nimeomba mpaka sasa hivi naona sina mafanikio yoyote. Kwa nini wenzangu wanaabudu vitu vya kishirikina na wanafanikiwa kiwepesi?
Mm.
Kwa na mimi ndio maana nimetoka upande ule nimekuja upande wa pili, naangalia maisha yataendaje.
Mm. Okay. Maana yake sasa hivi ni wewe na shetani.
Ndo nadili naye huyo huyo shetani, mali nione atanisaidia au anisaidii. Na na imani nitafanikiwa tu. Kwa nini wenzangu wapate mimi nisipate?
Mm. Okay. Sawa. Ukifanikiwa kuwapata, wakikupa sharti gani utasema hili siliwezi, bora utajiri ni ukose?
Wakinipa nikifanikiwa kuwapata, naombea asinipe sharti baya la kumtoa mwanangu kafara.
Mm.
Hilo tu basi. Lakini vitu vingine vyote nitamudu.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa. Ukipata pesa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu kwamba bahati zipo, huwezi jua bahati yako. Ukipata pesa nyingi, utatamani ujifanyie nini ili uone sasa hapa kweli mimi nilichokuwa nakitafuta nimekipata?
Nikipata pesa kwa sasa hivi, nikifanikiwa, natamani nijenge jumba kubwa, niwe na magari mengi, na pia niwe na wafanyakazi, yani kila nikitembea wanifuate nyuma. Nitasema yes, hapa nimefanikiwa.
Mm. Okay. Sawa. Mtu ambaye alikushauri, mtu ambaye ulimuona au mtu ambaye taarifa ambazo ulizipata au mtu ambaye ulimuona ukasikia kwamba huyu ni Freemason ukasema na mimi nataka kuwa kama huyu, ulitamani nini kutoka kwake?
Mimi kuna mtu namuonaga tu huko mitandaoni, anajiitaga sijui nani, ni baba tu mvulana.
Mm. Mm.
Ana pesa na ana wafanyakazi wengi, ana magari na pia bado anawasaidia watu ambao wasiojiweza.
Mm.
Kwa hiyo natamani kuwa kama yeye.
Mm.
Nikipata pesa na mimi nitakuwa mtu maarufu na nitawasaidia watu wasiojiweza pia.
Mm. Okay. Sawa. Wewe ni binti ama mwanamke ambaye kimsingi ilibidi uwe kwenye ndoa yako licha ya kuwa umezalishwa hivyo unavyosema kwamba mwanaume wa mtoto alikimbia. Ikitokea labda mwanaume akakwambia nataka nikuoe nikutulize ndani, uwe mama wa nyumbani, uenjoy maisha yangu, upo tayari kwenye hilo pia?
Hapana, yani kuolewa bwana ni changamoto.
Mm.
Kwa sababu asilimia nyingi watu walioolewa mimi nawaona huko kijijini kwetu wanateseka. Mwanaume anaweza asikuachie pesa wewe na akampa mwenzake, akampa rafiki yako.
Mm.
Na bado upo kwenye ndoa huwezi kutoka hapo. Kwa nini mimi niteseke sasa? Mimi sitaki kuolewa, mimi nataka niwe mwenyewe, nijisimamie mwenyewe, niwasimamie na familia yangu. Yaani kuolewa kwa sasa hivi sitaki, mimi natafuta kuolewa.
Okay. Sawa. Freemason ni chama ambacho kimekuwa kikiwasaidia watu wengi kama ambavyo unaona, lakini pia kimekuwa kikiwabeba watu wengi kama ambavyo unafahamu. Lakini mwisho wa siku watu baadaye huwa wanajutia kwa kudai kwamba chama kile ni chama ambacho kina masharti yanayowaumiza. Wewe una mtoto ambaye unampenda sana na umesema hutamani atoke. Ikitokea labda umeshaingia kwenye chama afu baadaye wakasema sasa hivi tunahitaji mwanao, utakuwa tayari kutoka kwenye chama?
Nitakuwa yani naomba hilo sharti wasinipe kwa sababu Mimi pesa nataka kwa ajili ya mwanangu. Kwa hiyo ukiniambia tena umtoe mwanangu, iko ni kipengele kingine. Nitaomba tu kama kuna wakubwa, nitaomba wakubwa. Bwana, naombeni hilo sharti mnipunguzie, nigeni sharti lingine. Waniambie labda niwatoe marafiki zangu, ndugu zangu at least. Sio mwanangu, yaani naomba hilo sharti kwangu wanitoe. Na nitakuwa nawafanyia vizuri tu. Kwa nahisi hawatonipa sharti kama hilo.
Sawa. Kwa nini umeamua kuja kwenye jengo hili wakati umesema kuna watu unaona mtandaoni? Kwa nini usingewatafuta wale wa mtandaoni ili wakusaidie? Kwa nini uje moja kwa moja kwenye jengo hili la Freemason?
Mi siwezi nikamfuata mtu seme labda ulifanikiwa vipi, hapana. Naona kwa sababu wao wenyewe wanasema ukienda ukija kwenye hili jengo unafanikiwa, kwa sababu hapa hili jengo ndo Freemason wanapatikana. Kwa hiyo mimi nimekuja moja kwa moja hapa. Kwa hiyo nina imani hapa tu mimi watanipokea na hapa wananiona. Kwa hiyo naomba tu wanipokee. Mimi nimekuja kwa ajili yao.
Okay. Sawa. Baada ya kuuza kiwanja, kufanya mambo yote, sasa hivi labda umebaki na pesa kiasi gani?
Tangia nije sasa hivi matumizi naona ni makubwa, ila nilobakia nayo ni ndogo hapa, kama nina 50,000. Kwa hiyo hapa nafikiria hizo wiki ambazo ninazokaa hapa ninazolala, naomba hela yangu isikate kabla ya kutokupokelewa.
Okay. Sawa. Wazazi wako umewaambia kama upo maeneo haya labda au mtu wako wa karibu yoyote yule?
Sijamwambia baba yangu wala mwanangu wala ndugu yangu yoyote. Hamna anojua, ila tu mimi nilivyoondoka nilimwambia naenda Dar kutafuta. Kwa hiyo nimekuja huku mimi kutafuta na nina imani nitapata.
Okay. Sawa. Sisi bwana tunakuombea na tuna imani kwamba hamna kitu ambacho kitaharibika. Nimeona tattoo hapo. Ni jina la mwanao nani?
Hili ni jina la mama yangu.
Okay. Sawa. Kwa wewe ni Msukuma manake?
Mimi ni Msukuma kabisa wa Mwanza.
Okay. Basi sawa, tuna imani ukiwa kwenye mapambano unaweza ukapita njia yoyote ile ili mradi utoboe tundu ambalo unalihitaji. Sisi tunaamini watakuona, lakini pia wataona video hii, watajua namna nzuri ya kusaidia.
Asante sana. Na naitwa Ashura.
Unaitwa nani vile jina? Ashura. Okay, uwe na siku njema, lakini pia uwe makini kidogo. Wewe ni mtoto wa kike, vingi vipo hapa mjini.
Haya, sawa, nitakuwa makini na naomba Mwenyezi Mungu tu anifanyie wepesi kwa jambo langu ninalolitaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anaitwa Ashura ambaye yupo hapa kwenye jengo la Freemason kwa ajili ya kusubiri mafanikio ama utajiri. Amekuambia vitu vingi, lakini pia umejifunza vitu vingi kutoka kwake. I hope utakuwa umeelewa kitu gani ambacho alikuwa anazungumzia. Haya ni maeneo ambayo analala na amekuwa hapa kwa muda mrefu kidogo. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini huyu ni nani na nini. Kuna vitu vingi zaidi hapa mjini, lakini yeye ameweza kusema yale machache ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Bye bye.